1000, wewe na wao pengine umewazidi, lakini umri wako wa kuishi ulikuwa ni miaka mingapi? Ulikuwa ni miaka 60 tu. Kwa hiyo tuitumie fursa hii Lailatul Qadr ya mwaka huu, kama ambao hawakuanza jana, basi wengine waanze leo, kwa maana ya kusimama kumi zima hili. Kama unaweza kusoma Qur'ani, anza kusoma Qur'ani sasa, ili ikiwezekana tu kwenye kumi hili la mwisho umalize juzuu 30. Kama utasoma kila siku juzuu 3, unaweza, kwa sababu usomaji wa kawaida, sijui ni kwa sababu gani, ni kwa sababu sisi hatupendi thawabu. Nimesema idadi ya kul huwallahu pale moja unapata faida ya 1,900,000, si ndio? Au milioni 19. Ingekuwa ni pesa, kuna ambaye angelala. Ingekuwa ni pesa kwamba ndio unaipata kwa huo usiku mmoja, kuna ambaye angelala? Sheikh,
Hamna kulala.
ingekuwa ni pesa. Mtume amesema ukisoma herufi moja unapata thawabu 10. Halafu angekuwepo hapa tajiri ambaye anatuambia nitakupa pesa kulingana na kiwango cha thawabu kwa kadiri utakavyosoma. Yaani ukisoma Bismillahirrahmanirrahim ina herufi 19, mimi nakupa shilingi 19. Nakupa shilingi 190. Si ndio? Yaani kwa kila thawabu ndio iwe sawa na pesa. Thawabu si 10 kwa herufi moja, maana 19 ni 190. Kwa hiyo ikisomwa Bismillahirrahmanirrahim, imamu na maamuma wote mnapata shilingi 190. Hivi hii tarawih tungeikimbia? Kama ingekuwa tu bismillah bismillah, tajiri pale tunakuhesabia tayari umeingiza 190. Wako watu walikuwa wanasoma aya 1000 kwa siku. Aya 1000 kwa siku, aya 1000. Ni herufi ngapi unazokutana nazo humo ndani? Maana ni herufi nyingi sana. Ingekuwa ni pesa. Je, kuna ambaye angelala? Maana nawaona mimi kuna watu wanafanya vibarua kwa shilingi 4000 kwa siku. Kibarua cha kupiga sururu. Kibarua cha kupiga sururu analipwa shilingi 4000. Mfano hao wanaochimba chimba mitaro hii ya ujenzi wa barabara wanalipwa shilingi ngapi kwa siku? Lakini ni kazi ngumu ya dhoruba. Ngumu sana. Hata kama ndio umelipwa shilingi 10,000, huwezi kulinganisha na thawabu, kwa sababu sisi tumewekeza zaidi mawazo yetu duniani kuliko akhera. Hatuangalii huko tunakokwenda. Katika siku za nyuma nilisema msingi wa uchamungu, ile Maliki Yaumiddin ndio asasu takwa. Maliki Yaumiddin ndio asasu takwa, mfalme wa siku ya malipo. Yaani ukiwa unajua kuna siku ya malipo, huo ndio msingi wa uchamungu, kwamba utasali kwa sababu unajua kuna siku ya mwisho utalipwa. Unafunga kwa sababu unajua kuna siku ya mwisho utakwenda kusimama mbele ya Allah mtukufu na utalipwa. Unatoa sadaka kwa sababu unajua kuna siku ya mwisho. Wasioamini siku ya mwisho ndio hawa ambao hata kufunga Ramadhani hii hawafungi. Vijana wa Kiislamu wenye nguvu na afya hawafungi. Tunaonana nao, tunakutana nao, tunawajua, hafungi. Kwa nini? Kwa sababu hana imani na siku ya mwisho. Angekuwa na imani kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mola wake kama anavyokuwa na hakika. Akiingia askari hapa, mbona tunatetemeka? Akiingia askari hapa, akiwa amevaa mavazi yake ya kawaida, ndio akiwa au mfano labda tunazungumza hapa, labda likatokea jambo, sawa bwana, tunaishambulia labda serikali kwa mfano, simtakimbia? Unaona ndio yatatuletea balaa. Pia maana wakati tunazungumza wewe unaziona na gari za FFU zinakuja, unakimbia nini? Kwa sababu ya kuogopa gereza. Una hakika na yakini ya maisha ya gerezani. Sijui sawa. Ndio unatetemeka, una hofu. Tukianza kushambulia labda mfano rais wa nchi, mtakubali? Kwani ana nini? Ana gereza. Eti Sheikh, gereza linasogea asilimia ngapi kwenye adhabu ya Mungu? Hatuna yakini na siku ya mwisho. Kwa kukosekana yakini, hapa tuna yakini ya gereza lipo. Kuna ndugu zetu tulioenda kuwaona na kuna ambao tayari humu humu walishawahi kukaa. Yale maisha ya kukaa ndani tu ndio yanayokutesa, hali ambayo likisemwa jambo tu baya hapa unaanza kuvuta taswira ya gari za FFU na mabomu ya machozi hapa. Lakini ukitajwa moto wa siku, moto wa Mwenyezi Mungu, ikitajwa malaika wa Mwenyezi Mungu, unaona kama ni hadithi za paukwa pakawa, yaani ni kama vile hadithi za Abu Nuwas. Nani aliyekwenda akarudi ili akupe yakini? Hilo ndio tatizo linalozungumza. Kwa hiyo msingi wa uchamungu ni Kuwa na yakini na siku ya mwisho. Ukiwa na yakini ukavuta taswira. Niulieni radhi, hutuba ya Ijumaa ile msikiti wa Ijumaa nilisema kuna aina mbili za kuona. Nilisema shule kuna aina mbili za kuona. Kuna arru'yatu al-ainiya, kuna kuona kwa macho, kuona kwa macho. Yaani mfano shekhe wangu yuko mbele yangu hapa namuona kwa sababu ya. Halafu kuna arru'yatu al-imaniya, halafu kuna ile kuona kwa imani. Kuona kwa imani ni yakini zaidi, ni yakini zaidi kuliko hata kuona kwa jicho. Kuona kwa imani ni yakini zaidi kuliko kuona kwa jicho. Tunamwamini Allah mtukufu, tunamuona, tunamsikia. Wewe hapo nikuulize, kuna ambaye alishawahi kuiona akili jamani? Akili ya acha yako, hata ya mtu labda imetokea ajali, pigwa kichwa kimepasuka, ndio tukaende sasa tuoneshane akili, tuoneshane akili. Kuna ambaye alishawahi kuiona? Nikuulize sasa wewe hapo, una akili au mwenda wazimu? Ha? Samahani. Eti kwa maana ya kusali sisi wote tuna sifa ya akili. Maanake mwenda wazimu amesamehewa sala, hana sala. Sisi tulioingia msikitini humu wote tuna hakika ni wenye akili. Nani aliyeiona akili? Huamini kama wewe mwenda wazimu? Kwa kutokuiona akili unaamini wewe mwenda wazimu? Eti Sheikh, kwa kutokuiona akili unaamini wewe majinuni? Lakini haujawahi kuiona kwa macho wala hujawahi kusikia njaa. Kuna wakati unaweza kusikia inanguruma, hali leo sio, au mchango. Jamani, mchango unaweza kusikia chui, ukalia huu mchango. Kuna aliyewahi kusikia sauti ya akili? Yaani zimelialia siku ukasema leo akili zimechachamaa. Unaaminije una akili? Unaaminije wakati hujaziona wala hujazisikia? Unaaminije? Ha? Hiyo ndiyo arru'yatu al-imaniya. Kuona kwa imani kunakuwa na yakini zaidi, kama ambavyo wewe unaamini una akili na haujawahi kuziona wala hujazisikia. Lakini mtu akikuta mwendawazimu mnapigana. Unapigana naye vipi wakati hujaziona? Mthibitishie akili zako zilipo kabla ya ngumi. Lakini unaamini kabisa una akili bila shaka. Imani ya moyo, kuona kwa moyo, kuona kwa imani ni zaidi ya kuona kwa macho. Wale waliofanikiwa walikuwa wanaona kwa macho wakawa na yakini zaidi. Ndio ukisoma Alhaakumut Takathur hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, kama tungekuwa na ilmu ya yakini latarawunna al-jahim. Ungekuwa ukisoma aya za moto mwili unasisimka kama vile unauona moto na unawaona watu wakiwa ndani ya moto wanaadhibiwa. Hatuna yakini. Ulisoma kitabu cha Wigamba, umewahi kukisoma Kikosi cha Kisasi, kitabu chochote, iwe Kikosi cha Kisasi, iwe Kikomo. Yaani mfano ukiwa hapa unasoma historia kwenye Kikomo, ndio ilikuwa wizi wa almasi Mwadui. Imetajwa daraja la Kidaru, yule Mhindi alikimbizana akaenda kuanguka pale. Ukiwa wewe ni mtu wa Shinyanga, wakati unasoma unaliona na daraja la Kidaru kabisa limechorwa pale kwenye kile kitabu. Eti Sheikh, limechorwa. Na kuna wakati labda Wigamba ameingia kwenye msukosuko mkubwa, wewe msomaji, mapigo ya moyo yanaongezeka kasi. Unaona sijui kama atapona jamani, labda angewahi kuja Samu haraka hapa. Wewe unaanza kukiona kifo cha Wigamba, lakini ni maandishi. Kwa nini? Ni kwa sababu unasoma kwa yakini, unaona ile picha halisi inakuja moyoni na mapigo ya moyo na presha inapanda. Unatakiwa ukiwa unasoma Qur'an, ukisoma adhabu za watu wa motoni, uhisi hiyo yakini unayoipata kama unaposoma kitabu cha Wigamba. Una yakini kwenye kitabu cha Wigamba kuliko yakini kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma habari ya peponi uhisi kabisa kwamba vile unaposoma kama unawaona watu wakiwa peponi na namna wanavyostarehe katika neema za peponi. Hiyo ndio yakini. Huko ndo kuona kwa moyo kunakupa yakini zaidi kuliko kuona kwa macho. Tumuombe Allah mtukufu atupe yakini. Sawa, yakini ndio iliyokosekana. Yakini, unaweza kuwa na imani lakini yakini hakuna. Yakini hakuna. Nabii Ibrahimu alimuomba Allah mtukufu amtoe katika ilmu yaqini kwenda katika ainul yaqini. Aliposema rabbi arini kaifa tuhil